Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na sakata ambalo limeweza kumuhusisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah The Magic, ambapo mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili akitokea huko nchini Ghana, ambapo huko Ghana alikuwa akifanya balaa kubwa katika klabu ya soka ya Bechem iliyopo huko nchini Ghana. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba, utambulisho wake ulikuwa ni wa kipekee na watu wengi wakaenda mbali zaidi na kuona kwamba Augustine Okrah kwa jinsi ambavyo alikuwa akitazamiwa na watu wengi ni kwamba mchezaji huyu angekuja kuwa mbadala sahihi na mfanano sahihi wa mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo kiuchezaji wanaonekana kama walikuwa wakiendana kwa sababu ya kasi aliyokuwa nayo Augustine Okrah, bila kusahau uwezo wake wa kupiga mashuti. Na Miquissone hivyo hivyo, wakati akiwa ndani ya klabu ya soka ya Simba alikuwa na mtazamo ama alikuwa anafanana na jinsi ambavyo watu wengi walitamani kumwona Augustine Okrah akicheza ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini mara baada ya mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, tunaona usajili wake haujakliki ama haujalipa kwa jinsi ambavyo Simba walikuwa wakiutazama katika usajili huu, na imekuwa ni ngumu sana kwa mchezaji huyu kupata nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa maana kwamba huyu siye mchezaji ambaye anatazamiwa kuwa miongoni mwa wachezaji chaguo la kwanza katika kikosi cha kwanza. Na mara baada ya hili kutokea, basi limeweza kumuibua yeye mwenyewe mchezaji na kuona kwamba hana nafasi ya kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji huyu ambaye katika dirisha dogo la usajili timu ya soka ya Simba ikiwa Dubai, mchezaji huyu alianza taarifa ama alianza songo mbingo la kutaka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba na kudai kwamba anaona ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi hana uwezo wa kupata nafasi, kwa hiyo anataka kuondoka ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine nje ya Tanzania au kuna kurudi kwao nchini huko Ghana. Lakini mara baada ya kuibuka hili, unavyoambiwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na baadhi wa viongozi wa klabu ya soka ya Simba waliweza kulipinga swala hilo wakiamini kwamba mchezaji huyu ana uwezo, basi ataweza kuja kuisaidia Simba huko mbeleni. Lakini mara baada ya mchezaji huyu kuendelea kusalia kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mambo yamebaki kuwa vile vile, kwa maana kwamba hapati nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na za ndani kabisa kuna baadhi ya tabia zinafanana na mchezaji huyu ikiwamo kulewa sana na inasemekana kwamba mchezaji huyu ni mkorofi, mara kwa mara analumbana na wenzake akiwa huko kambini. Kwa hiyo kwa upande mwingine za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anafanya vitimbwi vitimbwi ili aweze kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu tunaona mara ya mwisho kuonekana katika uwanja ni mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman, ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambao ulipigwa katika uwanja wa Mkapa, na aliweza kupata majeraha na aliweza kutolewa nje. Za ndani kabisa mchezaji huyu siku ya jana ameweza kumfuata CEO wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula na kumwambia kwamba hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anamuomba CEO huyo amvunjie mkataba ili aende sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine za kisoka. Kwa hiyo Augustine Okrah kwa sasa ameweza kuambia uongozi wa Simba anataka kuondoka katika klabu hiyo kwa sababu hapati nafasi ya kucheza. Hii yote inatokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu anaona hana nafasi na hana furaha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kama ni mwana Simba, nenda eneo la comment, je, Simba wamvunjie mkataba ama waendelee kumwacha Okrah? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.